ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana ndugu mwenyeji wetu, mwenyekiti wa chama mkoa wa Mjini, ndugu mwenyekiti wa baraza ya Commonwealth, ndugu kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, ndugu viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi wengine mbalimbali, wanachama wenzangu, wapenzi wetu, washabiki wetu, akina baba na akina mama nyote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye alama zetu kwa hapa mjini, ambayo moja ni hii ya Commonwealth. La pili, naomba nichukue fursa hii pia niungane na nyinyi kuwashukuru viongozi wetu wa mkoa wa Mjini na viongozi wetu wa baraza hii kwa kuandaa shughuli yetu hii, kutukutanisha tupate kuzungumza mambo yetu wakati tunaelekea kwenye shughuli yetu kubwa. Lakini la tatu, naomba ni kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu. Huu ni ujumbe kama ninavyosema kila siku, na nyinyi ujumbe huu mnausema kwa vitendo, na wanasema vitendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Mnavifanya kwa weledi, mnavifanya kila mtu anaona kwamba tunakusudia kusema kitu gani. Mmoja alitangulia kusema hapo kwamba hii nchi yetu, na naomba tusione haya katika kusema hilo, hii nchi yetu, au vipi? Hatuna pengine anayetaka tuondoke itabidi aondoke yeye. Maana kuna mzee mmoja pale Wete wakati ule wa, nimesahau ilikuwa wakati hasa wa kitu gani, lakini alikwenda mzee Kawawa akawaambia anaipinga Chama cha Mapinduzi basi ahame, itabidi ahame. Sasa kuna mzee mmoja akamuuliza swala dogo, akamwambia mimi niko tayari nihame hata sasa hivi, nachouliza tu hichi Chama cha Mapinduzi na sie wenyewe, nani aliyetangulia? Sasa kama kilitangulia Chama cha Mapinduzi, mimi nitahama tena usiku huu haufiki. Lakini kama nilitangulia mimi au tulitangulia sisi na hatukitaki, basi itabidi kihame chama. Si ndio kanuni jamani? Unahamishwaje na mpita njia? Eti jamani, mjini kwako lazima wewe mwenyewe kwanza utambue kwamba huu mji wako na wewe una haki katika mji huu. Hawakupita njia, hawakuja na kuondoka, hawa watajua wenyewe namna ya kufanya. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hilo, na nashukuru kwa hili ambalo umetangulia kulieleza. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu, madhumuni hasa mimi niliomba leo nije nionane na watu wa Baraza ya Commonwealth, ilikuwa ni kwa niaba ya watu wote wa mkoa wa Mjini kuwashukuru katika mchakato wetu huu ambao tunaendelea nao, kuwashukuru kwa kunidhamini.
Hii ni hatua kubwa, hii hatua muhimu. Sasa nilisema kwa sababu na kwengine nimepita. Kaskazini nilipita jana, juzi. Jana nilikuwa kusini Makunduchi. Kwa hivyo nikasema itakuwa vibaya watu wa mji wao nisipite kuwashukuru. Kwa hivyo hasa madhumuni ilikuwa ni hayo. Ni wajibu na ndio uungwana ambao watu wa mjini hapa waliotulea wakatuelekeza kwamba shukurani jambo la muhimu sana. Kwa hivyo mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru tena, kuwashukuru sana kwa hilo, kwa kuwa pamoja, lakini kuwa pamoja kwa malengo kwamba tunachokwenda kukifanya tunajua tunakwenda kutafuta kitu gani. Baada ya shukurani hizo za watu wa mjini, naomba kwa namna kipekee niwashukuru watu wa Commonwealth. Baraza hii imekuwepo kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, na uzuri wake haikuwa baraza, lakini hii imekuwa kama taasisi, taasisi ya kuelimisha wengine elimu ya uraia, lakini imekuwa taasisi, imekuwa pia ni maktaba. Aliyechachiwa na lolote basi anakuja Commonwealth kutafuta habari za ukamilifu wake, kuja kuwekwa sawa. Lakini wakati wa maafa hii ugeuka kambi kama ile ya kule ugeuka kambi kama ile ya kule Magogoni kule ambao huwekwa wakati wa kipindupindu. Sasa na hapa ndio watu hupatiwa drip wakaya angalau wakapata uhai tena. Wamekuwa wakifanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana. Sasa hilo lazima tuwashukuru, na hawajachoka na wamekuwa wakiendelea nayo. Na bahati nzuri ni baraza ambayo ina watu weledi wanaojua dunia na wanaojua Zanzibar na wanaojua harakati zetu. Na niwashukuru zaidi kwa kujielewa, kwa sababu vitimbi na misukosuko waliokutana nao leo hata tungekuwa hata jina tumeshalisahau, lakini wamesimama na wamekuwa ni mfano watu wanapotetea haki zao, basi namna gani wanatakiwa wasimame. Hawajavunjwa moyo na vitimbi vingi walivyofanyiwa, hawajavunjika moyo kwa yote ambayo wameyapitia, bado wameendeleza hili, na mimi naomba kwamba na wengine tuige mfano huu. Kwa hivyo mimi naomba kwa dhati kabisa niwashukuru. Lakini nimekuja hapa nimepata na zawadi ya maswali. Mimi naomba niruhusu ya maswali niweke mwisho kidogo, maana muda wetu kidogo. Naomba nizungumze mawili matatu nilionayo, halafu tumalizie kwa haya maswali. Kama tumekubaliana hivyo, mwenyekiti, niendelee. Sawa sawa. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu na wenzetu sote tuliopo, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wajibu wetu tukumbushane, kwa sababu mengine ya tutafanya nini na hayo yatakuja wakati wa kampeni, si ndio? Tutapata kuelezana kidaga ubaga, yale ambayo tunaona sio na yale ambayo sisi tunakusudia chama chetu tuyafanye. Lakini vizuri, kwa sababu wengine tunaweza kufikiri tunakwenda kwenye uchaguzi wa kawaida, tunakwenda kwenye uchaguzi wa vyama vya siasa kutafuta labda viti vya ubunge, viti vya uwakilishi, udiwani. Lakini sisi naomba niwakumbushe kwamba tunakwenda zaidi ya hilo. Naomba niwakumbushe kwamba tunaokwenda mara hii Si uchaguzi wa vyama, ni uchaguzi wa nchi. Tumepita huko uchaguzi wa vyama, tumeona wenzetu wamejionesha wazi kwamba wao wala hawako kwenye nchi, mpaka wametufikisha pahala leo tulipo. Tumebakiwa na mlingoti mtupu, hauna bendera. Na kuna wengine wanataka kutuaminisha, wengine wako bizi kwamba tulichonacho tuna bendera. Sisi tunachosema kwamba kwenye uchaguzi huu, maana bendera ilikuwemo, si ndio? Lakini ikashushwa ikawa nusu mlingoti, ikaja robo mlingoti, sasa hivi iko chini inafagia sakafu. Sasa bendera ikianguka chini, maana yake ni kwamba wewe hiyo haihesabiwi tena kwamba ni bendera, maana haiwezi kupepea. Sasa ndio kama sisi tumewekewa kitu kinaitwa serikali, lakini serikali ambayo haina nchi, ni serikali ambayo haina nchi. Wenzetu wanataka tuwa